Takwimu za makipa tu huku Camara.
Makipa huku Diarra huku Camara.
Musa Camara Pempeng.
Tuone wao wamefanyaje.
Ehe.
Katika mchezo wa jana, pasi fupi fupi, short pass, Diarra alipiga pasi 11 wakati Camara akipiga pasi 45. Sawa eh? Na katika mipira mirefu, mipira 17 alipiga Diarra, mipira 8 ikipotea, wakati Camara akipiga mipira 6, mipira 4 ikipotea. Na shot on target ambazo zimeenda katika malango lao wote tumeona 3-3. Catching, yani ile kwenda kushika mpira ni 9 kwa Diarra, 8 kwa upande wa Camara.
Ndio.
Lakini mipira ya kuanzisha kwa kurusha Diarra alifanya mara 5, Camara mara 6. Na saves ni 1-2. Cross ambazo amecheza Diarra ni 4, Camara 1. Punching hakuna, 1v1 Camara ni 1 na ameimiss, ndio ile ya Maxi.
Ndio.
Lakini kusweep Camara amefanya mara 1 na kuondoa hatari kwa magolikipa unamwona amefanya mara 2 Diarra. Na kwenye eneo lingine goals conceded, ame concede goli 1 Camara. Lakini katika dakika ambazo amespendi ndani ya boksi na nje ya boksi, nani amespendi dakika 20 Diarra nje ya 18 yake, dakika 20. Yani wakati wenzako anacheza yeye na yeye yuko nje ya 18 anaenda kusupport
Amespend
Dakika
20.
20
20.
Yes, wakati Camara amespend dakika 18 katika dakika 90 nje ya 18.
katika
Kwa hiyo unaweza kuona inawezekana kwa hizi namba ikawa mwanzoni sana, lakini Diarra alikuwa mfalme wa eneo hili kwa muda mrefu sana.
ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kwa hichi ninachokiona, inawezekana mapema, lakini anaenda sasa kupata mshindani halisi wa kwenda sasa kwenye kusweep tuko vizuri, kupiga pasi tuko vizuri, kwenda nje ya 18 kusupport tuko vizuri. Kwa hiyo hii sasa ndio vile tunaongea, inaleta ladha sasa, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunatoa tunamfanya, yani Diarra alikuwa ni kama mwalimu wa wengine wote, wamwangalie Diarra anafanya nini ili nao wafanye. Lakini Camara naona kuna kitu amekileta kizuri ambacho sasa kitakuja kuleta competition kwenye eneo hili.